Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nawaletea darasa linahusiana na dua, dua ambayo utaisoma mwanzo kabisa mwa mwezi wa Shaaban. Baada ya kuandama Shaabani, basi inshallah soma dua yako hii inshallah. Faida yake nini? Faida ya dua hii, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingia Shaabani, lakini faida ya pili, unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukufungulia milango yako ya riziki. Faida ya tatu, unakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari za sheitani, akuepushe na shari za wachawi, akuepushe na kila aina ya madhara yenye kudhuru, Allah akuepushe nayo kwa utukufu wa dua hii. Lakini faida nyingine katika dua hii, unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya iliyokuwa njema na Allah akufungulie kila mlango uliokuwa wa kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akaufungue mlango huo kwa utukufu wa dua hii. Kwa hiyo ni vyema Muislamu, mwezi unapoandama Shaabani, basi anza na dua yako hii biidhnillahi taala, itakuwa ni bora na itakuwa ni vyema sana kama utafanya hivyo biidhnillahi taala. Na niombe Waislamu, kila atakayechukua video hii au kutazama video hii, basi aisambaze angalau kwa watu saba, na wao wenye kuipata video hii, ili mradi na wao waweze kuitumia dua hii biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe, kwa sababu faida yake kwamba kila darasa tukileta unakuwa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo, unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Kwa hiyo twende moja kwa moja sasa tukaianze hii dua. Mimi hapa nitairudia mara tatu, nitairudia mara tatu, maana yangu ichukue, na kwa kipekee nitaiandika hapo chini hii dua, nitaiandika hapo chini inshallah, ili uweze kuipata na uweze kuichukua. Naanza, inasoma hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Alhamdulillah, alhamdulillah mara ngapi? Mara tatu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara ngapi? Mara tatu. Alafu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara tatu. Alafu nasoma hilalu khairi rushdi wa yumni wa baraka, wa yumni wa baraka. Hii mara ngapi? Mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma hivi, utasoma Allahumma inni as'aluka khaira hadha shahru Sha'ban, Allahumma inni as'aluka khaira hadha shahru Sha'ban, fathahu wa nasra wa barakatahu wa tuhura wa rizqahu wa nura, wa na'udhu bika min sharri wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ba'dahu, wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ba'dahu. Allahumma ij'al shahru Sha'bani wa baraka wa nura. Allahumma innaka qasim baina ibadika fihi. Allahumma innaka qasim baina ibadika fihi khaira faaqsim lana fihi min alkhaira kama qasamta fihi baina ibadika salihin. Narudia tena, utaanza Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, alhamdulillah mara tatu, la ilaha illa Allah mara tatu, la haula wala quwwata illa billah mara tatu, alafu nasoma hilalu khairu wa rushdi wa yumninu wa baraka. Alafu nasoma hapa, unakuja hapa sasa unasema Allahumma inni as'aluka khaira hadha shahru Sha'ban fathuhu wa nasru wa nasra wa barakatahu wa tuhura wa rizqahu wa nura Wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ba'daha wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ba'dahu. Allahumma ij'al shahru Sha'ban wa baraka wa nuran. Allahumma innaka qasim baina ibadika fihi khaira faaqsim lana fihi min alkhaira kama kasamta fihi baina ibadika salihin. Dua hii nitakwenda kuiandika hapo chini ili kila atakayetaka kuichukua basi aweze kuichukua. Narudia tena kusoma tena kwa mara ya pili kipande cha kwanza hiki kinachosema: Allahumma inni as'aluka khaira hadha shahru Sha'ban fathu wa nasra wa nasru wa barakatahu wa tuhura wa rizquhu wa rizqahu wa nura wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ba'dahu. Allahumma ij'al shahru Sha'ban wa baraka wa nuran. Allahumma innaka qasim baina ibadika fihi khaira faaqsim lana fihi min alkhaira kama kasamta fihi baina ibadika salihin. Dua ndo hiyo inshallah, ikamate na isome mwanzo tu kuandama mwezi wa Shaabani, isome inshallah, utakwenda kufungua mambo yako, utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kheri mbalimbali za Shaabani. Allah akufungulie vifungo vya kichawi, akuepushe na mahasidi na akufanyie kila aina lilokuwa lepesi kwako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanye kuwa sahali kwako biidhnillahi Ta'ala, kwa kuanza mwezi huu wa Shaabani biidhnillahi Ta'ala. Baada ya kusema hayo, ni waombe wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu hii wa subscribe, ili mradi kwamba kila mada na kila darasa tunaleta uwe tayari kupata darasa na mada kama hiyo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.